Changamoto wanazokabiliana maafisa ugani, mbali na kwamba hawana vifaa, mbali na kwamba ni wako wachache, lakini wengi hawana ujuzi wa kukabiliana na mazingira ya kisasa. Na tafiti mbalimbali za serikali zimeonyesha kwamba asilimia zaidi ya 90 ya maafisa ugani wanatumia zile skills ambazo walikuwa wamepewa mashuleni. Sasa nilitaka Mheshimiwa Naibu Waziri aniambie ni lini basi serikali itakuwa na mkakati madhubuti wa mafunzo wa maafisa ugani wetu ili waendane na mazingira ya sasa ya ushindani wa kilimo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kwa muda mrefu maafisa ugani wetu wamekuwa wakiwa kuna gap kati ya technological advancement na elimu walionayo. Kwa hiyo kama wizara, hatua ya kwanza tuliochukua na mtaiona katika mpango wetu wa budget mwaka huu ni pamoja na kuwapatia vitendea kazi, tutawapatia soil kit kila afisa ugani ambaye anafanyia kazi katika eneo lake. Tutampatia pikipiki, lakini training ambayo tutaifanya, tutafanya training ya darasani kwa ajili ya kuwa equip na teknolojia na knowledge za sasa hivi kutokana na mazao na ekolojia ya eneo ambalo anafanyia kazi. Lakini vile vile kila afisa ugani atakuwa na shamba darasa yeye mwenyewe ambalo yeye afisa ugani atalisimamia lile shamba katika eneo lake kutokana na zao linalozalishwa pale, ili liwe ni sehemu ya kufundisha wakulima, na gharama za uwekezaji zitatolewa na serikali katika eneo hilo kwa kumwezesha mbegu, kumwezesha madawa na kumwezesha, ili kuwe kuna practical experience ambayo wakulima wanaiona na yeye mwenyewe anaipractice. Kwa hiyo training ni sehemu ya muhimu, na tumeanza repair ya chuo chetu cha Bihawana hapa sasa hivi ambacho kitatumika kwa ajili ya kuwafundisha maafisa ugani continuously kutokana na mahitaji ya soko na dunia.